Sasa nikurejeshe kwa taarifa ambayo tumefuatilia kwa kina sana siku ya leo, ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa anadai kuwa serikali ya Rais William Ruto inamlenga na kumkandamiza kwa kufunga mifereji ya pesa kwa afisi yake. Kupitia ujumbe uliotolewa na msemaji wa afisi yake Kanze Dena, Kenyatta anadai kuwa amekuwa akifadhili shughuli za afisi yake kutoka kwa mfuko wake binafsi. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Afisi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imewachwa kwenye ukame wa fedha na serikali ya Rais William Ruto. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa afisi yake Kanze Dena Mararo. Wiki iliyopita msemaji wa serikali alitoa taarifa kwamba serikali imempa Kenyatta fedha anazostahili kikamilifu, zikiwemo shilingi milioni 48 za kustaafu pamoja na marupurupu yake mengine. Hili Kanze Dena anakubaliana nalo, lakini pale mvutano baina ya afisi hizi mbili unatokea ni kuhusu bajeti anayostahili Kenyatta. Katika bajeti ya mwaka 2023-2024, bunge liliidhinisha bajeti ya shilingi milioni 503 kwa afisi yake rais mstaafu, lakini licha ya mwaka wa fedha kukaribia mwisho, hata ndururu hajapata Kenyatta.
The year is ending without the office having any access to this allocation.
Vilevile katika bajeti ya mwaka 2022-2023, bunge liliidhinisha bajeti ya shilingi milioni 655 kwa ofisi yake rais mstaafu, lakini ni shilingi milioni 28 pekee zilizofika katika afisi ya Kenyatta. Kenyatta sasa anasema kuwa serikali ina deni lake la shilingi bilioni 1 katika miaka hii miwili. Kutokana na ukosefu wa fedha hizi, Kenyatta amelazimika kujikimu na kuwalipa mishahara wafanyikazi wake.
The lack of access to our rightful budget allocation has forced the former president, Uhuru Kenyatta, to run the office from his pocket, paying for all the bills the office incurs.
Mtazamaji, katika kipengee cha 11 cha katiba kinachohusu marupurupu ya rais wanaostaafu, Kenyatta anastahili kuwa na afisi isiyozidi ukubwa wa mita 1000, afisi kamilifu itakayomfaa rais katika kazi zake. Afisi hii inapaswa kulipiwa na serikali tawala, lakini mvutano uliibuka pale Kenyatta alisisitiza kuitumia afisi iliyoko kwenye ukumbi wake binafsi, ilhali serikali ilimtaka atumie afisi zilizoko mtaa wa Nyari jijini Nairobi.
It is very well known that the office is there, it is vacant, and President Uhuru Kenyatta can use that office as and when he deems fit.
That issue was raised with one of the former retired, or one of the beneficiaries. I'm just not able to name who it is right now. But it was complete. It was concluded by the AG then that is not a conflict of interest. And that's why the former president made the decision to have the offices here.
Haki ya rais kubadilishiwa magari kila baada ya miaka mitatu na kutiliwa mafuta na serikali vilevile imekiukwa.
The fuel cards were given. However, they were cancelled and blocked by State House since March 2023.
Wafanyikazi wake Kenyatta pia hawajasazwa.
The office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of two professional staff members, the administrator, Mr. George Kariuki, and Mrs. Kanze Dena Mararo, who is the director of communication. There is also the issue of unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight.
Malalamishi haya yanaweka paruanja uhasama ulipo baina ya Ruto na Kenyatta. Lakini uhasama huo kando, katiba inaashiria mchakato unaopelekea rais mstaafu kupoteza marupurupu yake. Katika kipengee hicho cha 11, sheria inasema kuwa Kenyatta anaweza kukosa marupurupu hayo ikiwa amevunja kanuni za kikatiba, ikiwa baada ya kutoka afisini amekamatwa kwa uhalifu na kufungwa jela miaka 3 au zaidi, au kujihusisha na shughuli za kisiasa.
And our worry as an office is a precedence that is being set by the government of the day. Their decision to blatantly ignore execution of the Presidential Act number 11 of 2023 seems to open up a Pandora's box that will leave a retired head of state at the mercy of the government of the day.
Sydney Chazima, NTV.
Kwa taarifa hiyo yake Sydney Chazima, anachukua mapumziko mengine.